Mnafahamu wote kwamba tuna serikali inayotokana CCM, kuanzia serikali za mtaa, vitongoji, vijiji, kata, jimbo mpaka taifa, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunapoisema serikali tunasema Chama cha Mapinduzi. Na kwenye maisha yetu sisi, serikali inatakiwa wahudumie wananchi. Lengo mama la serikali ni ustawi wa maisha ya wananchi. Wananchi wanatoa kodi, wanatoa michango, wanatoa ushuru ili serikali isimamie namna ya kuletea hospitali, maji safi na salama, barabara nzuri, huduma nzuri za afya na za elimu. Lakini nawaambia jioni ya leo, serikali iliyoko madarakani imefeli kwa kila kitu. Imefeli kwenye maji, kwenye afya na kila kitu imefeli. Serikali ina matumizi makubwa kupitia michango yenu, matumizi makubwa kwenye baraza la mawaziri, kwenye vikao vyake. Mmesikia habari za magari ya milioni 500, si mmesikia? Wakati ninyi hata huduma ya afya hamna. Sasa kuipata serikali nyingine yenye uwezo kuwahudumia, tuko kwenye uchaguzi mwaka wa 2024 ni kuiweka serikali madarakani. 2025 ni serikali ingie madarakani, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu serikali hutokea kwa wananchi. Mimi naombi moja, Waswahili wakasema asimpenda anayekupenda, sio asiyekupenda achana, si ndio hivyo? Mimi nawaambia sasa, wameshindwa kuwapenda na kuwasaidia, achana nao, fuateni mpango mwingine. Hata kama mnakula wali kila siku na una kifo, si ndio hivyo? Imekaa madarakani miaka yote, jamani, tumeichoka. Wangapi wamechoka serikali hii? Wamechoka CCM. Mmeichoka sio? Mpaka jamaa yangu pale ameichoka, ingawa anakarangua CCM. Na umeichoka sio? Umechokwa hapana wenzako wa CCM. Safi kabisa, jamaa ameichoka. Naomba sasa nifungue kwa maombi kwa sababu nimeambiwa nafasi ya kuomba. Tumpe Mheshimiwa Lissu atupe maneno. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya pekee ambayo Mungu tumekanyaga hapa Ikungi. Nachokuomba Mungu mwenye haki, simama nasi katika maisha haya ya kuonewa, kukandamizwa, kunyanyaswa na kuonyeshwa kwamba si hatujali. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, simama kwenye haki, usimamie haki ili haki yako Bwana taifa liinuke na aibu iondoke. Angalia mauaji kwenye jimbo hili la Singida Magharibi kwa ajili ya kumuua kijana wetu aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ambaye anaitwa Peter, na wauaji walitajwa akiwemo Kingu. Mungu wa mbinguni, usiyependa damu kumwagika, na kuomba uingilie kati mfalme, uwape haki wanafamilia, wafariji ndugu zake. Na mambo haya Bwana tunayakomesha kwa jimbo hili. Yeyote anataka kufanya hivyo, Bwana Mungu, tenda haki yako kwa namna unavyoweza. Naomba amani itawale kwa taifa letu. Naomba Bwana usimame mwenyewe kwa kila mmoja anayedhulumu wengine. Mungu shughulika naye, kama ambavyo Mungu ulimkataa mfalme Sauli asiyo mkuu wa Israeli, ukampa Daudi. Na mimi ukaniambia wazi kwamba umemkataa Mama Samia Suluhu Hassan asiyo rais mwaka 2025 26 na kuendelea. Naomba Bwana jambo hili Mungu likasimama wima, na Mungu amue mwenyewe. Na yaomba yote ya Mungu atende na kutimiza, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme amina kubwa.